Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka.
Kabisa zimwendee mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yeye na wenzangu walivyotoka kuzungumza hapa, uwepo wetu leo hapa, amani hii ambayo tunaishuhudia miaka kama 6-7 nyuma huko, hatukuwa tunakutana katika mifumo hii, wala hatukuwa na mawazo hayo. Nasema miaka 6-7, marehemu Magufuli ndo alizindua hii kitu. Miaka 6 Mama Samia akaja akapromoti na Magufuli alizindua hili jambo kupitia mimi hapa naongea leo pale Morogoro. Jina langu akaenda kaliweka juu kabisa. Hata ukipita na ndege Tanzania ukiangalia Morogoro utaona lile jina pale. Kwa hiyo Samia akaja akapromote kwa kuelekeza haya ambayo tunafanya. Na baada ya kutambuliwa kwamba yeye ndio Chifu Hangaya. Sasa hili tulipongeze viongozi wetu wa kitaifa, wanatutengenezea njia, wanatutengenezea wigo mpana mrefu kabisa. Lakini tunaona viongozi watendaji wake wa serikali wanaomzunguka mama, makamishina leo hapo hapa tunashirikiana nao wote kwa pamoja. Jambo hili ni kubwa na ni pana. Tunawashukuruni sana, msituache. Hivi mkija mkikaa pamoja na sisi viongozi wa serikali wa chama, tunakuwa wanene na tunapanuka, tunakuwa fahari wa kuzungumza. Tunaona kabisa kwamba tupo huru, sio siri. Na hii labda nisije nikasahau kusema, na ndugu Chief Machemu pale tumekubaliana mwaka huu wa 2023, mimi bado sijafanya hili tambiko, lakini nimekubaliana naye tukitoka hapa tunakwenda kuangalia nini kifanyike, tunaangalia estimation, nini gharama zinazohitajika, tutafute fedha. Viongozi wakuu hapo wa mama, viongozi wakuu pale na wengine, tutaleta barua kwenu ya mkono moja kwa moja hichi. Tunaomba msisite kuja. Hebu mtembee kwanza kutoka Dodoma mlipo mpaka mpasue milima nyuma ya milima ya Morogoro, mkaone chifu jinsi zilivyo, chifu mamlaka za kifalume zilivyo na tunachokifanya, ili mje msimulie na msimulie dunia na watoto zenu pia. Sisi haya tunayofanya leo sio wajanja sana sisi, eti kwa sababu tuna akili sana. Hakuna, haya tumerithishwa. Lakini bahati nzuri au mbaya, hakuna chuo na hakitakiwi chuo cha kufanya haya mambo. Vinginevyo watatokea wanasiasa kuja kutaka chuo nao wasome wawe machifu, wawe wafalume. Hakuna vitu za hiyo. Haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe tu. Ukiangalia Ukristo utapata miaka ni zaidi ya 2500. Ukirudi kwenye Uislamu utapata kujua ni zaidi ya miaka 1450. Lakini ukirudi kwenye mila na desturi, hakuna hata namba moja inayosema kutoka tarehe hii mpaka mwaka huu, tarehe hii mwaka ule. Huko nyuma ndio hii mila na desturi imeasisiwa. Hakuna duniani kitu kama hicho. Lazima uone kwamba leo hapa tulipo, nimemuuliza ndugu Chihoma, tulikuwepo pale, anasema ni mwaka 1800 uwepo wa hapa. Sasa mwaka 1800 nani alikuwepo? Hakuna hata mtu ambaye anaweza kuzungumzia. Kama hakuna mtu anaweza kuzungumzia miaka 100 ambayo imepita hapa tulipo, ije kwa mwaka 1800, sio rahisi. Kwa hiyo uone kwamba mila ni chombo gani. Leo hii serikali na enzi haijafanya makosa, kwa sababu hata katiba yetu inazungumzia hata marais wanapoapa, lakini mwisho wanataja nitatii mamlaka zote. Mwisho anasema mila na desturi, ambayo mila na desturi ndio hii, na mashehe wake ndio sisi hapa, na mababa askofu ndio sisi katika nchi hii. Yaani ni kitu ambacho mila na desturi ukiangalia kwa mbali sana, na mpaka watu wanasema hawa ndio hawa, labda ni wachawi wala nini. Inazungumzwa hivyo. Chifu sio mchawi, chifu amiliki mkoba wala tunguli. Sisi ni maombi tu. Katika hiyo ninachozungumza kwamba sisi ni watu ambao tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu tokea tumboni kwa mama zetu. Mtu yote leo ni mfalme akati anazaliwa na mama yake huko tumboni kwa mama yake, Huyo ni chifu tayari au ni mfalme. Uchifu huu umekuja kutubadilishia wakoloni wa Kiingereza hapa hivi karibuni tu. Maanake waliona mfalme ni yule tu Malkia Elizabeth kule, lakini ufalme ulianzia huku. Sasa hata hizi hija tunazokwenda kuhiji huko duniani huko Israeli, Maka, hija zetu sisi ni hizi. Hivi tukikusanyika hivi kwa Chihoma, kwa Chifu Kingalu, na kwingineko huko, hizi ndio hija zetu. Sisi tuna hija za kuchinja tukiwa kwenye makasiri yetu ya maombi makubwa huko, lakini tukirudi nyumbani tunachinja pia kumalizia ile sherehe. Ni sawa sawa leo watu wanakwenda Maka na wanarudi nyumbani, wana ile Idi wanachinja, na sisi mifumo hiyo ipo kabisa. Na madua yetu haya madua tunayoomba ni sawa sawa dua za Kikristo na dua za Kiislamu, ila sasa hii mila nayo ina madua yake. Kwa hiyo hatuongei lugha ambayo labda haitambuliki, hapana. Lakini pia nimshukuru Chifu Chihoma, lakini sio kumshukuru tu Chihoma, ni tumpe pole. Labda wengine uwepo wetu hapa tunaona labda ni sherehe. Chihoma amefanya tambiko kwake. Nilichotambua mimi, Chihoma hajakuja kufanya tambiko kwake kwa sababu ya sherehe, hapana. Labda mlielewe hili. Nilikaa na Chihoma karibu, aliniambia ana shida ambayo imemkabili, na shida ile wakati natambika pale nilizungumza, ni ruksa kuzungumza yale ambayo huyu kiongozi wa kimila amepata madhila. Sasa kama tunazungumza pasi na kutaja kile ambacho amekifanya, bado unafunika mila. Mila inatakiwa utaje. Nilisema pale Chihoma anaumwa, ni miezi 8 hajala chakula mdomoni. Sasa wengine msifikiri kwamba kafanya tambiko, kafanya tambiko ya hicho ambacho yeye kinamsibu, na aliacha vitu ambavyo alikuwa anatakiwa kufanya, hakuwa anafanya. Alikuwa anafanya, lakini alikuwa anapetuka mipaka. Chihoma amedhurika, lakini hii leo kwa tambiko hii Chihoma kapona huyu. Katika kipindi cha miezi 8 alikuwa hali hakuwa anaumwa, ila alikuwa amepetuka mila na desturi ambayo ndiyo inamweka hapa hivyo alivyo. Hapendi hata yeye, lakini atafanyaje sasa? Lakini alikosea na leo hapa ametubu. Hata pale alipokuwa amekaa kwenye kile kigoda na ule mzunguko pale, mimi nimefahamu ni nini, lakini wengine wote mlikuwa mnaona kama anafanya nini na kwa kwaje, lakini ni kitu kikubwa sana. Chihoma leo pale amekaa kwa mfumo ule ambayo ya yule marehemu alikuwepo kule chini. Chihoma leo kapona hapo, atakula ugali mkubwa kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi kwenye kutambika sikuwa na nataka kubumba bumba, hapana, tupo hivyo. Na umeniambia leo hapa utatambika, utafanya moja mbili tatu. Na ndio maana nilikuwa nikisema maneno kwamba hawa sisi ni wajomba zake sisi. Mila na desturi Dodoma na Morogoro. Hawa mama yake Chihoma kwa sababu yupo hapa Dodoma na huyu amezaliwa hapa, huyu ni Mgogo. Ile bado kusukuma hii kwao huko. Sijui kama anakujua huko. Hata kusukuma ni kwenye. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kama ni Mgogo, mama yake ni dadangu mimi. Kwa hiyo kukaa pale ingekuwa kabila lingine nisingekaa. Lakini kwa sababu unamtambikia mwanangu, mtoto wa dada yangu, nilikuwa nimezungumza pale. Pale ile imeleta picha na mtu alikuwa anataka kutambua atambue. Lakini Chihoma amepona leo. Hizo kesi hazipo. Tutawasiliana naye siku za mbele huko, mtajua tu. Nimalizie tu kwa kusema niwashukuru, na katika mambo haya tuyaenzi, tufuatilie, tusidharau. Mimi hapa nafasi yangu kubwa sana, mimi profession yangu ni ukandarasi, civil and building, na klasi yangu nishaanza na klasi ya 7, na uwezo wa kujenga barabara, kusoma michoro barabara na majengo kuanzia chini ardhi nikatoa mpaka huko juu. Nishafanyaga mpaka kufikia umri huu. Lakini mwaka 2015 nimepewa stop, nisifanye. Huruhusiwi kutumwa na mtu alafu ufute jasho ulipwe pesa. Wewe mfalme, haipo hivyo. Tumeweka matako chini, ukija kwangu ni msitu umenizunguka, ngedere wanacheza mpaka hapa kabisa, lakini tumetii amri, tumeweka matako chini. Unaumia kwa sababu ya uchumi na nini, lakini unaishi ili uishi na wengine wapate kuishi kwa ajili ya wewe, ufuatilie hapo. Sasa Chihoma alikuwa amepetuka hapo, Na hii adhabu alikuwa amepata, bahati tumshukuru tu, lakini mara zote inakamataka kwanza huko anakujivunia huko. Makamu haya na watoto wakubwa tu. Ingeanza kukamata watoto ingefunya mmoja hadi mwingine, ikija kumrudia yeye kwa peke yake kaisha. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana.
Tuungane na Prince Katega wa pili kwenye harakati za kuikomboa fikra ya Mwafrika ili tujitambue. Afrika yetu ni moja. Ndugu zangu, kwa nini tukubali igawanywe katika vipande vipande? Tuungane pamoja, tujenge Afrika moja kama ilivyokuwa zamani. Mungu ibariki Afrika.